Karibu Tuzo Online.
Asante kwako wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Wakati mshambuliaji mpya wa klabu ya Simba Moses Phiri anasema kuwa anategemea kupata ushirikiano mzuri ndani ya kikosi cha Simba kutoka kwa kiungo Clatous Chama na kuifanya timu hiyo kuwa tishio zaidi kwa msimu ujao, jambo ambalo anaamini litasaidia kurejea katika makali yake. Ikumbukwe kwamba Phiri ndio usajili wa kwanza kutambulishwa ndani ya klabu ya Simba kwa msimu huu, ambapo mchezaji huyo ana uraia wa Zambia kama ambavyo ipo kwa Chama ambaye pia ni raia wa Zambia. Phiri anasema kwamba na anaamini kuwa msimu ujao atapata ushirikiano mzuri kutoka kwa Chama, jambo ambalo litakuwa faida kwa Simba katika kuhakikisha kuwa wanairejesha Simba katika ubora wake. Nimnukuu kile ambacho amekisema: nategemea kupata ushirikiano mzuri kutoka kwa Chama kuelekea msimu ujao. Chama tumecheza wote katika timu ya taifa ya Zambia na mfahamu vyema, ni mchezaji mzuri sana na naamini kwa pamoja tutaipa ubora Simba kwa msimu ujao. Simba msimu huu nafahamu haijakuwa katika ubora wake, lakini naamini kwa msimu ujao kila kitu kitakuwa sawa. Tutajitoa kwa uwezo wetu wote tushinde mataji. Kama ambavyo umeweza kumsikia huyo ni Phiri. Lakini hayo yakiwa yanaendelea, kuna taarifa kwamba mlinda mlango wa klabu ya soka ya Simba Aishi Manula yeye amekanusha tetesi za kuongeza mkataba kwenye timu hiyo ambazo zimekuwa zikienea kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii. Pia Manula ameeleza kwamba anatamani kupata timu nyingine ambayo ataichezea na yuko huru kuichezea timu yoyote, kwani hata uongozi wa klabu ya Simba ambayo anaichezea kwa sasa umesharidhia kuondoka kwake klabuni hapo, na endapo kama atapata timu sahihi ya kuichezea basi klabu yake iko tayari kumruhusu bila pingamizi lolote. Kama ambavyo umeweza kusikia kuhusiana na taarifa ya Moses Phiri, lakini pia na Aishi Manula kwamba ameweza kukanusha tetesi ambazo zilikuwa zikiendelea katika mitandao ya kijamii kwamba ameweza kuongeza mkataba kwenye klabu hiyo. Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini pia unatamani kumuona Aishi Manula akiondoka klabu ya Simba basi akachezee timu gani? Tuambie pia kwenye comment section. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.